Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amewaambia mawaziri kwamba anatafuta uungaji mkono wa baraza la mawaziri kwa mpango wa kukalia Gaza kikamilifu licha ya pingamizi kutoka kwa jeshi la ulinzi la Israel IDF, gazeti la Times of Israel limeripoti. Israel ilidhibiti Gaza kwa miaka 38 kuanzia mwaka 1967 hadi mwaka 2005 baada ya IDF na wakazi wa Kiyahudi kuondoka kwenye eneo hilo. Liliachwa likisimamiwa na mamlaka ya ndani ya Palestina ambayo pia inadhibiti sehemu ya ukingo wa magharibi unaokaliwa kwa mabavu na Israel. Hamas ilichukua udhibiti wa Gaza baada ya kushinda uchaguzi wa mwaka 2006 na tangu wakati huo hakuna uchaguzi mwingine uliofanyika. Kwa mujibu wa ripoti, mawaziri kadhaa walisema kuwa Netanyahu alitumia maneno ukaliaji wa ukanda wa Gaza katika mazungumzo ya faragha, akionyesha mtizamo wake wa kupanua operesheni za kijeshi zaidi. Hii inaashiria mabadiliko makubwa msimamo wakati serikali ikijiandaa kujadili mustakabali wa kampeni hiyo. Uamuzi umefanywa, tunalenga ukaliaji kamili wa ukanda wa Gaza. Kutakuwa na operesheni hata katika maeneo ambako mateka wanashikiliwa. Kama mkuu wa majeshi wa IDF wakubaliani, basi ajiuzulu, afisa mmoja mwandamizi aliye karibu na Netanyahu alinukuliwa na shirika la habari la Ynet. Kwa sasa jeshi la ulinzi la Israel IDF linadai kudhibiti takriban asilimia 75 eneo hilo. Chini ya mpango mpya, jeshi lingetarajiwa kuchukua pia maeneo yaliyosalia na hivyo kulifanya eneo lote la Gaza kuwa chini ya udhibiti wa Israel. Gazeti la Times of Israel limedai kuwa IDF inapinga wazo la kuchukua udhibiti wa Gaza yote. Jeshi linaamini linaweza kuchukua miaka kuvunja miundombinu yote Hamas. Zaidi ya hayo, njia hii inaweza kuhatarisha maisha ya mateka endapo wanajeshi watakaribia maeneo wanakoshikiliwa. Mgogoro kati ya Hamas na Israel ulizuka Oktoba mwaka 2023 na mpaka sasa mamia ya watu wamepoteza maisha kutokana na mashambulizi ya Israel katika ukanda huo. Na aliyekuwa mwanadiplomasia wa ngazi ya juu wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema Umoja wa Ulaya unaweza kuhesabiwa kuwa mshirika katika uhalifu wa kivita wa Israel huko Gaza kwa sababu unashindwa kuchukua hatua katika uso wa ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Josep Borrell amedai kuwa Brussels inasita kuiadhibu Israel kwa makosa yake licha ya kwamba anazidi baadhi ya uhalifu ambao umoja huo umewahi kulaani. Israel imeshutumiwa mara kwa mara kwa uhalifu wa kivita katika mzozo wake na Hamas huko Gaza. Israel pia imeshutumiwa kwa kuweka vizuizi vya misaada ya kibinadamu kuingia katika eneo hilo. Kwa mujibu wa Josep Borrell, theluthi moja ya mabomu ya Israel yanayoanguka katika ukanda wa Gaza yameundwa na Ulaya. Wanachama wengi wa Umoja wa Ulaya hawataki kabisa kuiwekea Israel vikwazo, Josep Borrell aliambia gazeti la EU Observer katika mahojiano yaliyochapwa siku ya Jumatatu. Aliongeza kuwa rais wa tume ya Ulaya Ursula von der Leyen pia anachangia kucheleweshwa kwa mchakato huo, kwani haweki suala la vikwazo dhidi ya Israel kwenye ajenda na huzuia mjadala wa wazi ndani ya tume hiyo. Kwa mujibu wa Borrell, Umoja wa Ulaya umeweka vikwazo kwa labda watu 20 pekee kuhusiana na shughuli za makazi ya Waisrael katika ukingo wa Magharibi, licha ya sera hizo kuonekana kinyume cha sheria kwa mujibu wa jumuiya ya kimataifa. Tumewawekea vikwazo maelfu ya watu nchini Urusi kwa mambo madogo zaidi, alisema, akiongeza kuwa vikwazo vinavyozingatiwa na Brussels dhidi ya Israel ni utani mbaya. Kile ambacho waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amefanya Gaza kinazidi uhalifu wa kivita mwingi tuliowahi kulaani, alisema Josep Borrell, akiita hali ya Gaza kama mfano wa vitisho ambavyo ni vikubwa kuliko vingine. Kwa mujibu wa Borrell, kutochukua hatua zaidi mbele ya ukiukaji wa Israel kunaweza kugharimu Umoja wa Ulaya na taswira yake kimataifa, na kuna hisia inayoongezeka kwamba kutochukua hatua kunaanza kutufanya tuwajibike kwa kinachoendelea. Na Urusi imekuwa kivutio kwa raia wa magharibi wanaopinga sera za serikali zao. Hiyo ni kwa mujibu wa jarida la Uswizi la Tages-Anzeiger. Mpango wa visa wa maadili ya pamoja ulioanza chini ya mwaka mmoja uliopita umekuwa na mafanikio makubwa, ripoti hiyo imesema. Mwezi Agasti mwaka 2024, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisaini amri inayoruhusu raia wa kigeni wanaoshiriki maadili ya kitamaduni na Urusi na wanaopinga kanuni za kieneo liberali zinazowekwa na serikali zao kuomba vibali vya ukaaji kwa utaratibu rahisi, amri hiyo ikianza kutumika Septemba mosi mwaka 2024. Mnamo mwezi Novemba mwaka 2022, Rais Putin aliidhinisha mfumo wa sera ya kitaifa ya kuhifadhi na kuimarisha maadili ya kiroho na maadili ya Kikristo. Miongoni mwa maadili hayo ni maisha, heshima, haki za binadamu na uhuru, maadili juu ya maadili, thamani ya familia imara na kipaumbele cha kiroho dhidi ya mali. Mpango huo umekuwa maarufu miongoni mwa wazungu na Wamarekani ambao hawana tena imani na uliberali wa Magharibi. Gazeti hilo limeripoti katika makala iliyochapwa Jumapili ikieleza mpango huo kama mafanikio ya kushangaza. Mpango huo unahusisha jumla ya mataifa 47, yakiwemo karibu nchi zote za Umoja wa Ulaya, Marekani, Kanada, Austria na Uswizi. Kibali cha ukaaji kinawezesha wahusika kuishi, kufanya kazi au kuanzisha biashara nchini Urusi bila kuhitaji mtihani wa lugha, sifa za kitaaluma au uwekezaji. Watu wanahamia Urusi kwa sababu wamepoteza imani na Magharibi, amesema Ila Babagon, mkurugenzi mtendaji wa Move to Russia, kampuni binafsi inayosaidia mchakato wa kuhamia Urusi, aliponukuliwa na jarida la Tagesagza. Mamlaka za Urusi zilipokea jumla ya maombi 1156 kuanzia mwezi Septemba mwaka 2024 hadi mapema Mei mwaka 2025. Hiyo ni kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya taifa hilo. Wajerumani waliongoza kwa maombi ambapo kati yao ni 224 wakifuatiwa na Walativia 126, Wamarekani 99, Wafaransa 95, kadhalika makumi ya watu kutoka nchi za Italia, Uingereza, Estonia, Kanada na Australia pia wameomba viza hizo, takwimu zikionyesha. Mahakama ya juu zaidi nchini Brazil imeamuru kuwa rais wa zamani wa mrengo wa kulia Jair Bolsonaro awekwe chini ya kifungo cha nyumbani. Ameshtakiwa kwa tuhuma za kupanga mapinduzi, madai ambayo amekanusha. Jaji anayesimamia kesi ya Bolsonaro, Alexander de Moraes, alisema uamuzi huo ni kwa sababu Bolsonaro hakufuata maagizo ya zuio alilopewa mwezi uliopita. Akijibu agizo hilo, timu ya wanasheria Bolsonaro imekanusha kukiuka agizo lolote la zuio na kusema kwamba watakata rufaa dhidi ya uamuzi huo, kulingana na shirika la habari la Reuters. Katika taarifa yake kwenye mtandao wa X, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imesema inalaani amri ya mahakama na itawajibisha wale wote wanaosaidia na kuunga mkono vikwazo vilivyoidhinishwa. Donald Trump amesema kesi ya Bolsonaro ni hila, huku akiitumia kuhalalisha ushuru wa asilimia 50 kwa baadhi ya bidhaa za Brazil licha ya Marekani kuwa na ziada ya biashara na nchi hiyo. Bwana Moraes, ambaye Marekani pia imemwekea vikwazo, alisema Bolsonaro ametumia mitandao ya kijamii ya washirika wake wakiwemo wanawe kueneza jumbe zinazohimiza mashambulizi dhidi ya mahakama ya juu na uingiliaji kati wa kigeni katika mahakama ya Brazil. Na Marekani na Rwanda zimekubaliana kuwa nchi hiyo Afrika itapokea hadi wahamiaji 250 waliofukuzwa kutoka Marekani. Msemaji wa serikali ya Rwanda na afisa mmoja aliambia shirika la Reuters, huku utawala wa Rais Donald Trump ukichukua mkondo mkali juu ya wahamiaji. Makubaliano yaliyoripotiwa kwa mara ya kwanza na Reuters yalitiwa saini na maafisa wa Marekani na Rwanda mjini Kigali hiyo mwezi Juni, alisema afisa wa Rwanda akitoa sharti la kutotajwa jina na kuongeza kuwa Marekani tayari imetuma orodha ya wale watu 10 kuchunguzwa. Rwanda imekubaliana na Marekani kupokea hadi wahamiaji 250 kwa kiasi fulani kwa sababu karibu kila familia ya Rwanda imepitia magumu ya kuhama na maadili yetu ya kijamii yamejengwa kuunganisha na kurekebisha. Chini ya makubaliano haya, Rwanda ina uwezo wa kuidhinisha kila mtu aliyopendekezwa kwa ajili ya makazi mapya. Wale walioidhinishwa watapewa mafunzo ya wafanyakazi, huduma za afya na msaada wa malazi ili kuanza maisha yao nchini Rwanda na kuwapa fursa ya kuchangia moja ya uchumi unaokuwa kwa kasi zaidi duniani katika muongo mmoja uliopita. Ikulu wa White House na Wizara ya Mambo ya Kigeni haikutoa maoni mara moja, huku idara ya usalama wa taifa ilielekeza maswali yaulizwe kwa Wizara ya Mambo ya Nje. Rais Donald Trump analenga kuwafurusha mamilioni ya wahamiaji nchini Marekani na utawala wake umetafuta njia za kuhamisha katika nchi nyingine, ikiwa ni pamoja na kuwapeleka wahalifu waliopatikana na hatia nchini Sudani Kusini na Eswatini.